Ndiye huyo huyo hawezi kutusaidia, anasema yeye hawezi. Sasa sisi tutasaidiwa na nani kama serikali inakataa ikisema haiwezi na hawatuambii kwa aliyechukua hizo shamba ni nani? Tuna uchungu sana watu wa Mkocheni, tuna uchungu, lakini Mungu yuko aliye juu mbinguni. Kama kweli vile wametufanyia sisi ni wanadamu kama wao, ni halali wametufanyia, Mungu atawalipa ujira wao. Lakini kama vile wametufanyia sisi ule uchungu ambao tuko nao, hata wao Mungu atawalipa kulingana na matendo yao yale ambao wametufanyia sisi wakaaji wa Mkocheni. Mungu tusaidie. Mungu, leo siku ya Jumapili na kuomba usimame nasi sisi wakaaji wa Mkocheni.
Ameamua kweli wafanywe shamba za vitunguu. Ni jambo lenye kufisha moyo sana, lakini tunaomba tu wahisani watusaidie, kwa sababu sasa tumepewa masaa ya kuwepo mahali hapa, mwisho ni saa 10 na hatuna mbele wala nyuma, hatujui tutaelekea wapi, kwa sababu tuliamini kwamba kesi ikiingia kotini ni mpaka judge atoe maamuzi, na hatukuwa tuko kinyume na maamuzi, maana kesi haikuwa imeisha.